Si umemtetea?
Mi simjui.
Sasa tunajuana, sio tujuani.
Kondomu ni ya nini? Niambie kondomu ni ya nini?
Achana ni relax, relax.
Kondomu ni ya nini kwa message? Niambie kondomu. Hii nguo unajua nimenunua pesa ngapi? Ha?
Kichoma ni koni.
Nimenunua pesa ngapi? Eh?
Relax, relax.
Nataka kondomu ni ya nini?
Relax, relax. Achana, relax, achana na yeye, achana na yeye.
Kondomu ni ya nini? Kondomu ni ya nini? Eh?
Achana na yeye.
Ah, wacha, niwache bwana.
Tulia. Tulia, tulia, tulia.
Bro, nitakupiga bwana.
Sasa amekimbia ameacha simu yake bro. Tulia bro, tulia, tulia bro. Tulia. Tulia bro. Director, director. Cut, cut director, cut director.
Bro.
Tulia, director.
Wacha mchezo.
Tulia, tulia bro.
Hii maneno.
Tulia bro, tulia. Tulia bro. Welcome back guys again. It's your boy Bravo Mas Kenya Content Mafia Kenya DCI. Oh, uniform director uniform siko fiti. Afande mwenyewe hapa. Ukoaje lakini Nicodemus?
Ah, niko fiti.
Mm.
Eh.
Ai, Nicodemus jamani, hiyo siku ulikuwa unataka kunimaliza bwana.
Bro, unajua hasira ikipanda, unajua mimi ni Mkisii.
Imepanda.
Hasira ikipanda imepanda. So ukipata mrembo amekukosea,
Salimia kwanza watu wa Kisii kwa Kisii. Eh, unakasirika tu. Salimia watu kwa Kisii kwanza hapa.
lazima mbuya mule.
Waambie kitu moja na Kisii, waambie mapenzi si rahisi.
Eh.
Waambie tu.
Obwanchani na obokong'u, lakini kwanyorire omonto agokong'aina goika ogechigwe.
Eh,
Goika ogechigwe.
Kisii yenyewe
Egento kiago bwana. Ah.
Kisii yenyewe inakaa tu comedy kabisa.
Ah.
Ai, sasa uniambie kulienda aje?
Nilikasirika by the way. Mm.
Niona tu mrembo alikimbia hasira yako. Kulienda aje? Tuambie update.
By the way mrembo bado hatujaongea na yeye.
Mm.
Nilikasirika vile alienda alienda.
Mm.
Ni ile tu sasa unajua nilikuja nikafanya investigation baadaye.
Mm.
Nikapata alikuwa na kuna bro wake nilikuwa nimesaidia.
Mm. Mm.
Ah, mrembo unajua nilikuwa nampenda sana eh?
Mm. Mhm.
Mpaka akakuja akanililia akaniambia ndugu yangu ako jobless. Na mimi nikasema because love is blind. Nikasema wacha nisaidie ndugu yake kama shemeji eh? Eh?
Mm.
Sasa nikamnunulia pikipiki brand 150,000 Boxer.
Kwa ndugu ya mrembo wako.
Sasa yani nasikia I feel like I'm very bitter. I'm very bitter. So
Mhm.
sijaongelesha hata ndugu yake. Sababu niligundua ndugu yake ndiye alikuwa anatumia hiyo pikipiki anampeleka kwa Trevor, huyo rafiki yake niliona huko ile siku.
Mm.
Wacha nikuulize brother.
Mhm.
Ingekuwa ni wewe umesoma hiyo, mtu anasema uende ulete condom. Eh? Mimi nafeel aje? Eh?
Ni uchungu, ni uchungu kabisa.
Eh? Hiyo kitu ilinikasirisha mpaka wa leo sijaamua kutafuta hata, yani ni sahi sijaamua kutafuta hata girlfriend mwingine.
Mm.
Eh? Niko tu hivi, I want to sit back and nione nitafanya namna gani. Hmm?
Mm.
So ninafikiria kuongea na ndugu yake aniambie kweli eh? Pikipiki nilimnunulia imsaidie ama nilikuwa ni plani yeye na sister yake kwa kuwa wanatumia hiyo pikipiki yangu nilimnunulia kufanya usherati.
Sasa anachukua pikipiki anaenda anabeba msichana anapeleka msichana kwa kijana.
Anampeleka kwa kijana eh?
Ai, na pikipiki yenyewe wewe ulinunua pesa yako.
Eh? Haya, hiyo pikipiki ndio inafanya mpaka shopping eh? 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 Badala ya kufanya imsaidie ajiendeleze, sasa anaenda kufanyia ujinga yenyewe hmm?
Na wewe hii pikipiki ulinunua ukampea, kuna kitu anakupea kidogo kidogo ama?
Hakuna kitu ninapewa eh? Nilimsaidia because by the way, huyo mrembo ninampenda my friend eh? Hiyo sio mali nimelipa kwenda kwao hmm? Ni shukrani tu kwa ndugu yake eh? Eh? Ndio shemeji na yeye aone kwamba anaishi vizuri shemeji wake anawapenda, unaona kitu kama hiyo eh? Ile siku nikifika naenda kulipa dauri ni tofauti na hiyo hmm? Hiyo ni kama zawadi tu kwa ndugu yake.
Na hujaongea na ndugu yake kabisa, hujamconfront.
Hmm? Sijaongea na yeye, lakini
Tunaweza jaribu kumpigia tu saa hii nijue.
sichapulani kuongea, niko na wacha roho yangu itulie, my friend.
Si tumpigie tu tuone. Ungempigia tu, nataka kukusaidia.
Hmm? Unajua paka unajua nilifikiria kama wewe ndio ulikuwa hiyo huyo jamaa sababu ile siku ulitu approach nilichanganyikiwa.
Na hapana, hapana. Mimi hata watu wananijua na watu mimi watu wananijua, wanajua mimi hufanya hizi vitu nini, na pia najua kusaidia watu wasikue kwa zile toxic relationship ambazo zinaumiza.
Hmm? Lakini
Mimi nakwambia tu tupigie tu ndugu yake saa hii, tuanze kusaidiana tu saa hii tujue. Unajua pia watoto wana watch watu advice nini ndio unafaa ufanye. Tusikie pia kwa ndugu yake. Juu unajua mambo imeharibika nini. Jaribu tu kupigia ndugu yake tu saa hii tafadhali. Jaribu tu.
Lakini sometimes nilikuwa nataka, sikuwa nataka hata kumpigia simu. Nilikuwa nataka nimpate tu pole pole nimnyang'anye hiyo pikipiki.
Hautaenda ampigie tu, tuongee vitu tuone vile tunapanga.
Hmm? Unataka kunisaidia kupanga?
Mimi nitakwambia mimi ni expert yeye, tumpigie tujue shida iko wapi.
Mm.
Utamuuliza tu swali. Alafu nitajua tutamtafuta.
Mm.
Tuone kama tutapata pikipiki. Hiyo pikipiki ni mingi, hata ukiuza sasa hivi unaweza jipeleka Mombasa hata ufurahie nini.
Niko na stress mbaya sana.
Mpigie tu.
Mm.
Mpigie alafu utaweka loudspeaker ndio at least watu wasikie.
Mm.
Hello shemeji,
Uko salama baba?
niko salama sana.
Mm.
Ya,
Pikipiki inaendelea namna gani?
kazi iko sawa, haina shida.
Mm.
Ya,
Nikuulize.
ya, ya.
Eh? Hii pikipiki nilikupatia ufanyie biashara gani?
Ai, kwa nini? Si kazi iko sawa.
Pikipiki nilikupatia ufanyie upeleke sister yako kwa wanaume. Eh?
Like
Driver ni nani?
hata si hadi Trevor.
Eh? Eh. Sababu nimeona wewe ndio unampeleka kwa jamaa anaitwa Trevor. Hiyo ndio biashara unafanyia pikipiki nilikupatia. Nimewahi kuitisha pesa?
Amekata simu.
Unaona sasa? Eh? Si umeona?
Hii yenyewe mambo yako ni ngumu.
Eh? Kwa nini amekata kama sio ukweli? Eh? Hajajua hiyo biashara, si ndio? Hmm? Hajajua kama tumekosana na sister yake. Ama kama amejua sijui, lakini eh? Hii inaonekana hii biashara naijua. Hmm? Utani advise aje? Nikamate yeye ama nipige yeye mangumi kwa barabara? Eh?
Simpelekee pahali, tutajaribu tuone vile tutaongea, tuone vile tunaweza enda kuchukua pikipiki.
Eh? Eh?
Kila mtu aende njia zake. Wewe pikipiki yako unaweza fanyia kazi, ufanye kitu kingine.
Nimechoka. Ndugu yangu, nimechoka kabisa, nimechoka.
Naelewa. So guys, I don't know what you think. Hii mambo ni ngumu. Just tell us in the comment section, like, subscribe and comment. Acha tuone vile tutashughulika hii mambo, alafu guys, we'll get back to you until we meet on the next video.